Mafundisho sana,
I don't have much teachings.
nina nina maushuhuda,
I have testimonies.
nina maushuhuda
I have testimonies.
mazuri,
Good testimonies.
lakini niweke msingi kwa Biblia, kitabu cha Torati
But I would like to lay a foundation from the Bible in the book Deuteronomy chapter 31.
sura 31. Torati sura 31, msingi wa maneno yangu yote yatakuwa hapo,
Deuteronomy chapter 31, all my words will come from there,
na mstari nianze wa 6.
from verse 6.
31 Torati na mstari wa 6 na 8.
Deuteronomy chapter 31, verse 6 and 9.
Nitawasomea. Ninaposoma mstari huu
As I read this verse,
ndio ninawaagizia moja kwa moja.
I am
Ninawaagiza moja kwa moja.
giving you charge.
Inasema hivi, oda ya iweni hodari.
It says, be strong.
Sawa sio sawa?
Is it right?
Iweni,
Be strong.
si inatosha?
Is it not enough?
Iweni hodari.
Be strong.
Lengo la Bishop Olam kutualika sisi,
The purpose of Bishop Olam inviting all of us,
anapenda tuimarike,
he wants us to be strong so that we can be strong.
tuwe imara na moyo wa ushujaa. Msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Be strong and of good courage. Fear not, nor be afraid of them. For the Lord thy God, he is that doth go with thee. He will not fail thee nor forsake thee.
Fungia hayo moyoni mwako.
Bind that words in your heart.
Mstari wa 7, Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi ya Bwana aliyowaapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawaridhisha. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Anashindilia haya maneno.
And Moses called unto Joshua and said unto him in the sight of all Israel, be strong and of good courage, for thou must go with his people, with these people, unto the land which the Lord has sworn unto their fathers to give them.
Usiogope.
And thou shalt cause them to inherit it.
Usiogope wala usifadhaike.
Do not be afraid.
Kwa nini Musa anashindilia haya maneno kwa Joshua?
Why is Moses pressing these words to Joshua?
Anataka Joshua awe shujaa.
He wants Joshua to be strong.
Anataka Joshua awe asiwe na hofu yoyote.
He wants Joshua not to fear anything.
Neno moja amezungumza, anasema Mungu hatakuacha,
And he said that God will never leave you.
hata kupungukia,
He will not forsake you.
atakuwa pamoja na wewe.
He will be with you.
Katika hayo maneno naweka msingi wa maneno nitakayozungumza hapa.
In these words, I am laying the foundation of the words I'm going to speak.
Mungu anataka sisi watumishi wake tuwe imara
God wants us as his servants to be strong.
na tuamini kwamba yuko pamoja na sisi.
And he wants us to believe that he is with us.
Na mimi nimesimama mbele yenu leo
And I'm standing before you today as a witness.
kama shahidi. Yesu alisema mtakuwa mashahidi.
Jesus said, you shall be my witnesses.
Mimi ni shahidi wa maneno yanayozungumzwa na Biblia hii.
You shall be my witness.
You are the witnesses of the words that this Bible is talking about.
Mimi ni shahidi wa maneno wanaofundisha hawa mabishopu wetu.
I am the witness of the words that these bishops are teaching us is a true words, and they will come to pass in your midst.
Ni maneno ya kweli na yatatimia katika kazi yenu. Wewe uwe tayari,
You just to be ready.
usiogope, usifadhaike.
Don't be afraid. Don't be dismayed.
Mimi ni shahidi wa haya mambo ya Biblia.
I am witness of these words of the Bible.
Nimeyaona yakitokea duniani pote.
I have seen them happening in my life.
Nikaweka tiki kwamba haya maneno ni ya kweli.
And I have concluded that these words are true.
Amen.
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 Yaamini.
Believe them.
Unavyoniona mimi
As you can see me,
si mtu sana unavyomfikiria. Ni mtu wa kawaida hii dunia.
I am just an ordinary person like you.
Lakini nimekuwa shahidi wa maneno ambayo Biblia inazungumza.
But I have been the witness of the words that the Bible is talking.
Ninapoenda popote,
When I go anywhere,
niende pamoja na Yesu kama vile jana nilivyosikia hapa.
I go with Jesus as I had here yesterday.
Niende pamoja naye.
I go with him.
Na kweli hawezi kukuacha.
And surely he will never leave you.
Hawezi kukupungukia.
He will never forsake you.
Unaambiwa uhubiri watu hawa. Hujui utahubiri namna gani?
When you preach to the people like this, you don't know how you are going to preach.
Siku moja nimekaribishwa kuhubiri kanisa moja kubwa sana.
One day, I was invited to preach in a particular church, big one.
Kubwa, wamekaa hapa chini, wamekaa huko juu wengi.
Very big church.
Na mimi nikafikiri nitawaambia nini hawa watu?
And I was asking myself, what am I going to speak to these people?
Hawa watu wakubwa wengi nitawaambia nini?
These great people, so many of them, what am I going to tell them?
Nimekubaliana na haya maneno.
I have agreed with these words.
Hata tupungukia,
He will not forsake you.
hata kuacha, anajua atafanya namna gani.
He will not leave you. He knows you.
Na mimi nimepatana na Yesu.
And I agreed with Jesus.
Nitafanya sehemu yangu,
I will do my part,
wewe ufanye sehemu yako.
and you do your part.
Sehemu yangu ninaweza kufanya,
I can do my part,
wewe naye ufanye sehemu yako.
and you do your part.
Tunakubaliana na Yesu.
I agreed with Jesus.
Na ninapoenda kwa huduma zangu,
So when I go to minister anywhere, we are two of us.
tuko wawili. Mimi hapa,
I am standing here, and Jesus by my side.
Yesu hapa. Upande wangu, upande wake.
On my side and on his side.
Naona matokeo yanakwenda.
I see the result.
Chukua hiyo, itakusaidia.
Take this, it will help you.
Niliposimama kuhubiri,
When I stood to preach,
nimeangalia Biblia nikaiuliza niseme nini?
I looked at the Bible and I asked the Bible, what am I going to say?
Nakosa jambo la kusema.
And I have no words to say.
Lakini lazima niseme hapa.
But I must say something.
Sijasahau hiyo kanisa.
I didn't forget that church.
Ilikuwa kanisa kubwa sana katika mji wa Denmark,
It was a very big church in Denmark, in Copenhagen.
Copenhagen. Kanisa kubwa inaitwa Tabo Pinskirken, tafasiri Tabo Pinskirken, tafasiri hiyo.
Tabo Prince Kiekie.
Pinskirken Kidanish. Na nilianza nikapewa nafasi nikasimama.
So I was given a chance to preach.
Nilipokuwa nasimama, najua tunasimama tuko wangapi?
When I was standing, I knew that we are standing two of us.
Mimi hapa, Yesu hapa.
I am standing here and Jesus here.
Sitakuacha, sitakupungukia.
I will not leave you, neither forsake you.
Yuko na mimi hapo hapo.
He is with me right here.
Sikuhubiri.
I didn't preach.
Nikawasalimia.
I greet them.
Nikaambia jina langu Paulo Samueli, natoka Tanzania.
Nikawambia Kilaiko. I come from Tanzania.
Wakaangalia hivi.
They
Unajua watu kuona watu wanaitwa wazungu, simuwahi kuwaona duniani.
were just looking.
Wengi juu gorofani huku chini kanisa kubwa.
Many of them up there and down.
Nimewaletea habari njema
I said, I have brought you good news.
za Yesu Kristo,
The good news of Jesus Christ.
vile anavyofanya katika imeandikwa yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele.
It is written that he is the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He is the same yesterday, today, and forever.
Alivyofanya Kapernaum,
The way he did in Capernaum,
alivyofanya Bethlehem sijui wapi,
the way he did in Bethlehem, today he is here.
leo yuko hapa. Najua amesimama na mimi hapa.
I know he's standing by my side right here.
Atafanya vile vile kwenu leo.
And he will do to you the same as he did.
Sikia story hii itakusaidia.
Listen it and it will help you.
Pale kwenye ile kanisa kubwa
In that big church,
kulikuwa na mshirika wa kanisa hilo hilo
there was a member of the same church.
ambaye alipata shida ya tumbo lake,
He had a problem in his stomach.
na hii iliongezeka kuja hivi kwa nje hivi.
His stomach was swollen like this.
Waganga wakasema tukitoa hii unaona naenda na maji, basi endelea endelea nayo kwanza.
The doctor said that if we will remove that swelling, you will die. So just leave it with it.
Na alikaa hapo karibu karibu mbele.
And he was sitting at the front.
Niliposema atafanya hapa na nyinyi kwenu leo,
When I say that he will do today and to you today, suddenly
ghafla nikaona yule mtu hapo aliruka juu, anatafuta ile ambayo iliongezeka, haipo.
I saw that person there. He jumped up. He was looking for that swelling.
Anatafuta, haipo.
He was looking for that swelling and it was not there.
Anatafuta kila mahali, haipo.
He was looking for that swelling, it was not there.
Akasimama juu na watu wanamuona.
And he stood up and people were seeing him.
Pakawa na kelele kubwa hapo.
There was commotion in the congregation.
Wale wa juu wakataka wamuone ni nani.
And the people who were in the balcony, they were looking, what is happening there?
Wachungaji wakataka wamuone ni nini.
Pastors, they were looking at him. They want to see what's happening.
Na hapo ilikuwa ni mwisho wa mahubiri yangu.
And it was the end of my preaching.
Dakika 5 tu.
Only 5 minutes.
Watu akaja mbele, watu wakazunguka wanamshika, kila mmoja analia. Na mimi
People came in front. They were going around and everybody was crying.
nafurahia sana kuona mzungu analia.
I was very happy to see a Mzungu crying.
Makamasi chini.
They were laying down.
Wanateremka juu, wanakuja hapa chini, wamelala chini.
They came down from the balcony and
Wanatoka nyuma, wanakimbia, wanakuja anguka chini, wanalia.
they were lying down and crying.
Namuuliza, unalia nini?
And I'm asking them, what are you crying?
Huna hela?
Don't you have money?
Huna gari?
Don't you have a car?
Napenda nione makamasi ya mzungu.
I want to see a Mzungu crying.
Kwa dakika 5 sikuhubiri tena.
For 5 minutes, I didn't preach.
Yesu alifanya kazi yake.
Jesus did his work.
Maana nilikuwa na yeye hapa pembeni hapa.
Because I was with him by my side.
Nikanyamaza kimya, Yesu anashughulikia.
When I keep quiet, Jesus worked.
Na wachungaji wanashughulikia watu wengine.
And the pastors were dealing with other people.
Mimi nikabaki hapa hivi.
I was just standing there.
Watu walikutana na Mungu kwa hali ya juu.
People experience God in a different way.
Pasta wa hapa aliniandikia barua kubwa ya uthibitisho wa kazi hiyo. Niko naye nyumbani. Yesu yuko pamoja na sisi.
Jesus is with us.
Hata kupungukia,
He will never forsake you.
hata kuacha.
He will never leave you.
Atakuwa na wewe.
He will be with you.
Usioyaweza wewe, yeye anakamilisha.
Those things that you can't, he will do it.
Usiogope, nenda.
Don't be afraid. Go.
Na Dr. Olam alipenda aone nyinyi mnaimarishwa kwa hivyo.
And Bishop Olam wants you to be strong.
Anataka kuona watumishi wa kanisa wanaoenda na Yesu.
He wants to see the servants of God who are walking with Jesus.
Matokeo yao ni ya hali ya juu sana.
Their results are great.
Amina.
Amen.
Wangapi wanataka kutembea na Yesu
How many of you want to walk with Jesus in your ministries?
katika huduma zao? Unaposimama Yesu na yeye anasimama.
When you stand up and Jesus himself stand up, the results are visible.
Matokeo yanatokea. Tunachokizungumza kwa watumishi wa kanisa,
When we speak to the servants of God,
tunazungumza matokeo ya kazi zao pia.
we are talking about the result of their work also.
Matokeo ya kazi zao pia.
The result of their work also.
Lengo kubwa ni matokeo.
The great thing is result.
Lengo kubwa ni matunda ya kazi.
Our focus is the fruits of the work.
Utumishi Mimi simfahamu Bishop Olam hata kidogo.
I don't know at all Bishop Olam.
Waimbaji wangu wanatoka Singida miaka mingapi wanakuja hapa?
My choir were coming here from Singida for many years.
Wanakuja kuimba.
They come to sing here.
Nauliza, nyinyi mnaenda wapi huko?
I asked them, where are you going?
Wananiambia tunaenda kwenye hali salama. Mahali pa salama.
They say, we are going to a safe place.
Huduma iko vizuri.
That ministry is good.
Mwaka huu akaniang'ania, twende.
This year, they insisted that I should come.
Siku hizi nakataa kusafiri.
Nowadays, I don't want to travel.
Na ninapokuambia nakataa, nakataa kabisa.
I refuse to travel.
Juzi waliniletea tiketi niende Denmark.
Recently, they bought a ticket for me to
Wamenizoea sana Denmark kama nyumbani.
go to Denmark. In Denmark, they have got used to me. It's like at home.
Nikawaambia sitaki kuja, nimechoka, nimezeeka.
I said, I'm not coming to Denmark. I'm tired. I'm an old man now.
Nikakataa.
And I refused to go.
Kwa hiyo kuja Arusha,
But coming to Arusha,
kila mmoja Singida anashangaa, unaenda wapi wewe mzee?
everybody in Singida, they are wondering, you mzee, where are you going?
Waimbaji wameniambia kuna kitu kizuri huku.
My choir, they have told me that there is something good here.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana baba.
God bless you, Bishop.
Kazi yake ina matunda.
His work is fruitful.
Nazungumza matunda.
I'm talking about fruits.
Nilipokanyaga hapa jana,
When I stepped here yesterday,
unajua mimi sio kitu sana, lakini nimetembea kwenye hii dunia.
I have gone to the places in this world.
Nimezunguka katika huduma za watu mbalimbali.
I have gone to different ministries.
Nchi 8 za Afrika nimezunguka.
8 countries in Africa I have went.
Mwisho ilikuwa juzi mwaka jana sijui nini, Johannesburg, South Africa.
The last one was recently I was in Johannesburg, South Africa,
Wako watumishi wa Mungu wakubwa kule pia.
with great servants of God there.
Lakini nilipokuja hapa
But when I stepped here,
nikasema asante sana Mungu.
I said, thank you, God.
Nikaona matunda ya kazi ya mtumishi wa Mungu.
I saw the fruits of the work, the result of the work of the man of God.
Matokeo ya kazi. Hiyo ndio ajenda tulionayo.
That is the agenda that we have.
Napenda nione matokeo ya kazi yako.
I like to see the result of your work
Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
because God is with you.
Pale unakoshindwa yeye anafikia.
When you fail, he intervenes.
Usiogope basi.
Don't be afraid, therefore.
Nenda kafanye kazi ya kanisa.
Go and do the work of the ministry.
Tumikia Yesu kwa upana.
Serve the Lord in a broad way.
Kwa upana.
In a broad way.
Usitumikie Yesu kwa
Don't serve the Lord in a thin way.
Panua.
Expand.
Panua.
Enlarge.
Inua.
Lift it up.
Kuza.
Magnify it.
Nenepesha.
Magnify it.
Imarisha.
Strengthen it.
Boresha.
Make it excellent.
Hiyo ndo tunataka. Hiyo ndio tunataka.
That is what you want.
Na kama uko hapa,
And because you are here, don't be afraid.
usiogope. Usiogope.
Don't be afraid.
Usiwe na hofu yoyote.
Don't fear anything.
Sasa sikia.
Listen.
Ile kanisa ile Tabo kule Denmark ile, baada ya yule mtu kuponywa,
Like the church in Denmark, after that man being healed,
watu wameanguka chini, wanalia, wanaomba wazungu makamasi. Siwezi kusema makamasi ya wazungu ya. Makamasi.
people are lying down, crying.
Munisamehe kama kuna mzungu hapa. Lakini Mkristo yoyote kama hujalia utoe makamasi hapa,
But if you are a Christian and you have never cried and bring out makamasi here,
nina mashaka na Ukristo wako.
I doubt your Christianity.
Nina mashaka na imani yako.
I doubt your faith. What is makamasi?
Kama wewe ni Mkristo hasa unaomba sijiona kamasi hapa, nina mashaka na maombi yako.
I doubt your prayer.
Si ni kweli?
Eh?
Itoke makamasi.
Ngojeni tusikie makamasi. Mucus. Okay, mucus. I want to see Mzungu crying and bringing out mucus.
Nitakuuliza swali.
I will ask you a question.
Mimi kama mimi niliinuliwa siku ile ama nilishushwa siku ile?
Was I lifted up or brought down that day?
Unapotoa matokeo, mkitoa matokeo mazuri unainuliwa.
When you bring a good result, you are being lifted.
Unapokosa matokeo unashuka chini.
When you lack result, you go down.
Mwaka huu mkimaliza semina hii,
This year after this seminar,
nenda na ushujaa.
go with courage.
Nenda na ushujaa.
Go with courage.
Askofu Laizer amesema angalia mnaofanya kazi nao. Unanipa zawadi? Nitaweka hapa. Asante.
Bishop Laizer said that look at those that you are working with.
Mimi nilipata wapi ushujaa wangu?
Where did I got my courage?
Naweza kusema na wewe unaweza kusema wewe wala sio shujaa. Mimi nakwambia mimi ni shujaa.
You may say, you are not courageous. I tell you, I am courageous.
Huwezi kuhubiri nchi 8 za Afrika, miji mikubwa mikubwa.
You cannot preach in 8 countries in Africa in the big cities.
Mimi ni shujaa.
I am courageous.
Ushujaa nilipata namna gani?
How did I got my courage?
Nilisikiliza wahubiri kama hawa.
I listened to the preachers like this.
Benson Idahosa wa Nigeria,
Benson Idahosa from Nigeria, my friend.
rafiki yangu, ameniandikia barua, nimeanza kusahau miaka, niende nihubiri kanisani kwao huko walikuwa ni conference kubwa.
He wrote me a letter to go and to preach into his church in a big conference.
Akasema ukuja hapa Nigeria
He said, come to Nigeria.
na wahubiri wanne, mmoja kutoka India,
There were 4 preachers, one from India, the other one from the United States, and you.
mwingine kutoka USA na wewe, wanne.
4 of you.
Nikainama hivi.
I bowed down my head.
Nikasema Idahosa anajua mimi nitafanya nini huko jamani.
I said, Idahosa know what am I going to do?
Idahosa alikuwa shujaa.
Idahosa was very courageous.
Akisema amesema.
When he said it, he has said it.
Akisema iwe nyota inakuwa nyota.
When he said it, be it like this.
Iwe miti inakuwa miti.
When he said like this, it's like this.
Kama Mungu alivyojifunza mwanzoni kwamba iwe nyota nyota,
As God said in the beginning that let there be stars, and the stars appeared.
iwe jua jua, iwe miti iwe miti.
Let there be trees, and the trees appeared.
Nataka ujijenge ujasiri wa namna hiyo.
I want you to build the courage like that.
Unapoongea neno la Mungu uliamini ni lenyewe,
When you speak the word of God, believe it that it is the word of God.
linaenda kufanya hivyo hivyo.
It is going to bring the result the same it is.
Usiwe na mashaka na neno la Mungu.
Don't doubt the word of God.
Wakati wa ujana wangu,
In the time of my youth,
mimi ni mwinjilisti,
I was an evangelist.
nimependa sana kushuhudia habari za Yesu, watu waokoke.
I liked so much to witness about Jesus so that people can come to Jesus.
Sikuwa mtu wa kufundisha hawa ambao tayari wameokoka.
I was not a person who was teaching the people who are already born again.
Hii kazi ni ya hawa mabishop kuimarisha hawa watu.
This work of strengthening these people who are already born again is the work of bishops.
Mimi ni mhubiri wa Injili.
I am the preacher of the gospel.
Naliona Yesu akifanya na mimi
And I saw Jesus working with me.
nikiwa kwa crusade yoyote nje.
When I was in any crusade, in outside crusade,
Na wewe ukihudhuria crusade hiyo,
and you attend that crusade,
hata kama uko vipi na vipi,
no matter how you are,
nikikushuhudia habari za Yesu
if I witness about Jesus,
na Yesu yuko na mimi hapa,
and Jesus is standing with me and you,
ufanyeje ufanyeje, utakuja kuokoka.
do what you can do, you must come.
Utakimbia mbali, unakuja kuokoka.
You will run from far away and come to be saved.
Labda baadaye urudi nyumbani uende kuendelea na bia zako nijue wewe, lakini hapo kwenye crusade niliyopo hapo utakuja kuokoka.
As long as you are in the crusade ground, you will come in front to receive Jesus.
Nilijifunza kwa Benson Idahosa.
I learned from Benson Idahosa.
Tulionana Zimbabwe.
We met in Zimbabwe.
Anasema hivi Idahosa,
He said like this.
Nimeombea watu waliokufa,
I have prayed for the dead people,
watu 8 wameondoka, wamefufuka, wakatembea wakawa hai.
and 8 people have risen from the dead.
Anavyosimulia hivi,
When he was saying like that, I was moving.
nasogea. Ni mtu ni nini?
Is this a human being or is he a human being or
Ni mtu ni nini hii? Nataka aina hiyo ya mambo hayo ya hali hiyo iwe kwako.
I want the same things like that. I want that thing to be in you.
Iwe kwako.
Be it to you.
Hatuna wengine, ni wewe kwako.
There is no other one. It is only you.
Hatutaki mastori, tunataka iwe kwako.
It is unto you.
Ndio Bishop Olam ameona tukae hapa
That is why Bishop Olam has brought us here.
ili mpokee vipawa, mpokee vipawa, mpokee vipawa,
So that we can receive gifts. So that we can receive gifts. So that you can receive gifts
uwezesho
to be enabled
wa kutumika katika kazi hii.
to serve the Lord.
Na yeye akasema hapa, msiogope.
And here he says, don't be afraid.
Akasema msifadhaike, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe.
Don't be afraid. I will not leave you. I will be with you.
Tunataka haya maneno yawe kwako,
We want these words to be
uyafunge mwenyewe,
bind with you, to be with you.
yawe kwako. Nimetembea na hayo maneno kwa maisha yangu yote.
I have walked with these words all my life.
Baada ya semina hii
After this seminar,
utakuwa kiumbe kingine
you will be another creature.
kabisa, utakuwa kiumbe kingine.
You will be absolutely another creature.
Nikamshukuru sana Benson Idahosa, ameenda na Bwana sasa hivi,
He is with the Lord now, Benson Idahosa.
lakini sikulia sana, nikasema asante
But when he went to be with the Lord, I didn't cry.
kwa sababu hayo uliyoyapanda tunayafanyia kazi.
I said, thank you. Because what you have sown, we are walking with it.
Siwezi kusimulia mambo mengi gani nimeona kwa macho yangu,
I cannot narrate all the things that I have seen with my eyes.
lakini mambo makuu Mungu anafanya.
But God is doing great things.
Kuna vitu vitatu hapa.
There are three things here.
Ibrahimu anazungumza na mtoto wake Isaka.
Abraham was speaking to his son Isaac.
Isaka anamwambia baba,
Isaac was telling his father,
tazama
behold,
moto tunayo,
fire we have,
kuni hizi hapa,
firewood we have.
mwanakondoo mwenyewe simuoni.
I don't see the lamb.
Vitu vitatu.
Three things.
Tunaweza kuwa na moto mwingi sana wa kiroho,
We may have a lot of spiritual fire.
tukajaa sana moto wa Mungu, tukarukaruka kwa hali ya juu.
We may be filled with the fire of God. We may jump.
Inatakiwa moto, inatakiwa moto,
The fire is needed.
zinatakiwa kuni.
The firewood is needed also.
Kuni ni nini?
What is firewood?
Sina muda sana kufafanua hivyo vitu, lakini kuni zinatakiwa mahali moto utatembelea ndio kuni.
Where there is firewood is needed where there is a fire.
Ngumu. Maneno yangu magumu kutafsiri, nakupa pole. Na hizi kuni zikiwaka na moto vikiungana inakuwa moto kwenye kuni. Sadaka inatakiwa iwepo hapo, iteketezwe.
And when the fire and the firewood are mixed, then the offering, the sacrifice is needed.
Utumishi wetu tunaotembelea,
Our service that we have,
tuangalie sana mwisho wa jambo, sadaka, matokeo,
we have to consider the sacrifice, which is the result.
matunda, kitu kinachotokea kinachokwenda moja kwa moja kwa Bwana.
The result that goes to the Lord.
Mimi niwaombee Mungu,
I pray for you.
nendeni manyumbani mwenu
Go home
mkazae matunda.
and bring forth fruits.
Mwaka kesho mkija hapa kwa Bishop Olam,
Tomorrow, if you come here to Bishop Olam,
mtashuhudia mambo gani Mungu amefanya na nyie,
you will testify what the Lord has done with you,
mambo gani yametokea kwenye shughuli zenu.
what has happened in your services.
Hutakuwa msikiaji tu,
You will not be just the hearer.
utakuwa mtendaji wa hali ya juu.
You will be a doer of the word.
Utakuwa mtendaji wa hali ya juu.
You will be a great doer.
Mstari wa mwisho hapa
The last verse,
katika Timotheo wa kwanza,
1 Timothy,
sura ya Timotheo wa kwanza sura ya kwanza pia Timotheo wa pili sura ya kwanza.
2 Timothy chapter 1.
Timotheo wa pili sura ya kwanza
2 Timothy chapter 1,
mstari wa 6.
verse 6.
Nitakusomea. Kwa sababu hiyo basi, kwa haya yote niliyoyaongea ndugu zangu, yote haya, kwa sababu hiyo basi nakukumbusha uichochee kile kilichoko kwako. Kipo, si kwamba hakipo, kipo. Kilichomo kwako kipo. Kwa sababu hiyo basi
Wherefore,
ichochee karama ya Mungu iliyo ndani ndani, iko ndani yako.
it is in you the gift of God.
Kwa kuwa kwa kuwekewa mikono yangu
Wherefore I put thee in remembrance
maana Mungu hakutupa roho ya woga, kuogopa ogopa, kukimbia kimbia, hapana, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Wherefore I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God which is in thee by the putting on of my hands.
Kuna kitu
For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind.
ndani yako, kuna jambo Mungu ameweka.
In you there is something that God has put.
Mimi napenda sasa usikiache kilale. Napenda sasa wewe usikiache kilale pale ndani.
Now I charge you that you will not leave that thing to just sleep in you.
Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanatembea kwenye ziwa, sijui ziwa gani la Galilaya, sijui,
When the disciples of Jesus were in the Lake of Galilee,
upepo ulivuma
the wind blown
karibu waangukie ndani.
and they were about to be drowned.
Walikuwa na karama ya Mungu, walikuwa na kipawa cha Mungu chini ya meli yao hapo.
They had a gift of God in the boat.
Kilikuwa kimelala hapo kinapumzika.
The gift of God was sleeping.
Jina lake alikuwa anaitwa Yesu, ndani amelala pale.
The name of that gift was Jesus. He was sleeping.
Wanaona mawimbi yanataka kumaliza meli yao,
The boat was being blown up and down.
wakawa na akili,
And they got an understanding.
wakakiamsha,
And they wake it up.
wakamwambia Bwana, angalia huku.
They said, Lord, look at what is happening.
Hapa nimesoma, napenda uichoche karama yako.
I want you to stir up your gift.
Sijajua ni karama gani Mungu amekujazia
I don't know the gift that God has given you.
wewe, unajua.
You know.
Na mzee Laiza amesema kama hujui atakufungua macho uone.
And Bishop Laizer said that if you don't know, your eyes you will be open that you can see.
Utakapoona chochea, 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 usilale.
When you see, stir it up. Stir it up. Stir it up. Don't sleep.
Yesu akaamshwa.
And Jesus was being woke up.
Alipoamshwa Yesu akafanya kipawa kikaenea pote,
And when he was woke up, and the gift ruled all over, and the sea was quiet, and there was a great calm.
bahari ikanyamaza kimya, usalama ukatokea. Napenda uchochee
I want you to stir up.
kipawa cha kuhubiri, chochea
Stir up the gift of preaching.
kipawa cha maombi, chochea kipawa cha kuimba, chochea.
Stir up the gift of prayer. Stir up the gift of singing.
Waimbaji wakiimba, acha mchezo bwana.
When the singers, they sing, don't play.
Waliimba tu Nini, what is this? Ukuta wa Yeriko.
They sang, they went around the wall of Jericho.
Nilienda kwenye ule ukuta wa Yeriko,
I went to that wall of Jericho.
nikataka niuone. Mimi nimekwambia mimi ni shahidi.
I told you that I'm a witness, so
Nimeshuhudia mambo mengi duniani, siwezi kukueleza yote.
I have seen so many things in the world I cannot tell you.
Nikataka nione ukuta ulioangushwa na waimbaji
I wanted to see the wall that was brought down by singers, by singers.
chini. Hakuna sheria hapo sasa, kila kitu Waisraeli wakaingia ndani.
And there was no any hindrance.
Ukuta uliangushwa na waimbaji.
Israel, they went. The wall was brought down by singers.
Chochea uimbaji,
Stir up your singing.
chochea uaskofu.
Stir up the gift of being bishop,
Watu hawa wainuliwe, wafikishwe kiwango vyenyewe vya kimungu.
so that you can go to the standards of God.
Msiogope, waambieni,
Don't be afraid. Tell them, and they will move forward.
wataendelea mbele. Wahubiri, chochea uhubiri wako.
If you are a preacher, stir up your preaching.
Ukipata neema ya kuhubiri, chochea hubiri lako.
If you get a grace to preach, stir up and put fire on the people's hearts.
Moto wake kwa mioyo ya watu. Imeandikwa mioyo yao ikawaka.
The Bible says their heart was burned.
Mioyo yao ikawaka.
Their heart was burned.
Wakasema tufanye nini?
And they said, what shall we do?
Wakaambiwa hakuna njia nyingine, njia ni hii, tubuni mpitie hapo.
And they were told there is no other way.
Chochea mahubiri yako.
Repent.
Acha kusumbua watu. Haya, twende kwa wafalume, msitawale. Haya, twende kwa nani, msifanye. Haya. Tumeshindwa tasi, twende kwenye ufunuo tufunuliwe. Msifunuliwe.
You are just opening the Bible. You open.
Chochea huduma yako.
Stir up your ministry.
Washa huduma yako.
Stir up your ministry.
Inua huduma yako.
Stir up your ministry.
Neno la Mungu ni upanga.
The word of God is a sword.
Unakata, unapasua, unatengeneza njia ya kufika mahali palengo.
The word of God is a sword. And it makes a way where there is no way.
Na shida ya hawa watu,
And the problem of these people,
wananipa pesa
they are giving money
ili niache kuhubiri.
so that I can stop preaching.
Wananihonga honga,
They are bribing me.
wananituliza tuliza.
They want to make me come, they want to come down.
Nakwambia mimi situlii hata kama mahela yatolewe na dunia.
You cannot make me come down. No matter how many money you
Nalihubiri neno la Kristo aliyo hai.
I preach the word of Christ.
Kwa hiyo mkitaka kuja kuchukua hela yenu iko kwenye kona hapa.
If you want to take your money that you have brought here,
Mkitaka kuchukua hela zenu ziko hapa kwenye kona,
if you want to take your money, it's here in the corner.
ili uniachie ninene neno la Bwana.
So that he leave me alone to preach the word of God.
Chochea karama yako.
Stir up your gift.
Wangapi wanataka kuchochea karama zao?
How many people want to stir up their gift?
Hebu tusimame, tusimame wote.
Stand up, stand up.
Tumwambie Bwana tunataka kuchochea karama zetu.
Tell the Lord we want to stir up our gifts.
Tuchochee karama zetu.
Stir up our gifts.
Haleluya. Haleluya. Hutarudi ulivyo.
You will not go.
Inawaka.
You will not go up the same.
Inawaka.
It is burning. It is burning.
Inawaka. Haitazimishwa.
It is not put off.
Haitazima.
It is not put off.
Inakwenda.
It is going.
Inapaa juu.
It is flying.
Si kwa wanaume,
It's not only for men, even to the women.
kwa wamama pia. Juu kwa juu.
It is flying.
Roho wa Mungu yu juu yetu.
The Spirit of the Lord is upon us.
Ametupakia mafuta.
He has anointed us.
Kunena neno la Bwana kwa ujasiri na kwa nguvu na kwa uwezo.
Preach the word of God with boldness, with power, with power.